Muda wangu sio rafiki kabisa.
Sawa.
Twende moja kwa moja kwenye mjadala ambao wengi wanaukwepa, na hii ni kuhusiana na mtindo ulioendelea kushika kasi hivi sasa wa mahubiri.
Huyo jamaa oh, sawa, jamaa anataka kuja kwa mchungaji ni?
Kaka, mbona acheka? Ni mahubiri kwenye vyombo vya usafiri wa umma.
Ah.
Utakuta kwenye daladala.
Nitakuja kukupa story moja.
Kaka, muda wangu hautoshi.
Kwa mahubiri waitaki au?
Bwana, ni kati ya mijadala ambayo inafungiwa vioo nchini Tanzania kwa sababu inahusisha masuala ya imani.
Ndio.
Unajua masuala yote yanayogusa masuala ya imani kama vile unataka kumgombanisha na Mungu vile. Bwana, wewe usinichochee bwana. No comment bwana wewe. Lakini ni jambo ambalo linatokea na limeendelea kushika kasi hivi sasa katika vyombo vya usafiri wa umma, daladala, mabasi ya mikoani. Unajua? Unaweza mkakaa tu pale mchungaji au shekhe au nani akaanzisha pale kula mahubiri kidogo. Sasa ile ni kati ya vitu ambavyo ni kwenye imani. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 19 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru huo kwa mtu yoyote. Uhuru wa mawazo, uhuru wa imani na maoni ya kidini. Hiyo ni kikatiba, ni haki yake. Lakini haki lazima iendane na nini? Na wajibu.
Na wajibu ndio.
Ambayo pia hakikisha wakati unatimiza takwa lako hilo la kikatiba hausababishi kero ama adha kwa mwingine, bugza.
Bubuza kwa mwingine, yes.
Kwa hiyo havunji sheria, lakini kuhakikisha kwamba wakati unatumia vizuri utaratibu wako huo wa kikatiba, uhuru wako huo, basi walau pia unamlinda na mwingine kuhakikisha kwamba anakuwa pia naye anapata uhuru wake vizuri, hususan uhuru wa kutafakari, kupumzika, kupata utulivu na nini, unajua.
Utulivu.
Unajua ni kweli
Sasa kuna mgongano mwingi sana kwenye hili swala.
Watu mara nyingi sana wanazungumzia wale habari za saizi, ndugu abiria, kwa safari hapa tuna dawa ambayo ukienda supermarket inauzwa 200,000, ila leo unapata kwa shilingi 3,000 tu.
Wale unakula tangazo kwanza, mwanzo mwisho. Unakula tangazo mbalimbali.
Leo unapata kwa shilingi 3,000, ukichukua mbili unapata kwa shilingi 1,500.
Alafu dawa zenyewe mbona kama matatizo ni yale yale tu.
Wewe achana na hiyo ubora.
Tuna dawa kiuno, meno, pua pamoja na shingo.
Sasa sema msimu huu sasa wa uchaguzi mkuu. Wapo hadi wanaopiga debe huko. Oh, unajua chama hiki sasa hivi.
Ah, bwana
Nimeona.
Kaka.
kweli.
Wewe hujasafiri wewe.
Kweli.
Wewe hujasafiri. Mimi nimekutana nao wamenipa t-shirt.
Umekula t-shirt eh?
Nani amefanya? Na amefanya na huku amefanya, juu kafanya, chini kafanya.
Barabara, mbona kipande hiki mnapita hapa? Hai.
Nani kafanya?
Ndani ya usafiri.
Yani kama hauna usafiri binafsi Tanzania, kimsingi unakiona cha mtema kuni, hakuna rangi unaacha kuona.
Na unatakiwa ukubaliane na yote.
Unakutana na mahubiri, siasa, biashara.
Nguvu za
Na unakutana na motivational speakers. Bado hujamkanyaga mtu akwambie kakodi taxi.
Aya bwana Beli, eh?
Sasa tafiti za kijamii, kwa mfano ile tafiti ya Afrobarometer ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa asilimia 61 wakazi wa miji mikubwa nchini Tanzania wanapendelea zaidi utengano wa shughuli za dini na huduma za kijamii kama vile usafiri, wakihofia usumbufu wa migongano wa kiimani. Unajua kwenye usafiri wa umma unakusanyisha watu wa imani zote tofauti.
Yes.
Hasa kwa mfano ukija kwa imani yako kuhubiri pale, labda mtu wa imani tofauti na ile yako anakwazika. Na yeye akiamua naye atumie uhuru wake, basi mkigongana pale au kule siku wewe unaweza kukuta siku mpanda daladala moja wahubiri sita.
Anakwazika. Mzaka vurugu.
Kila mtu amechanganyikiwa. Na kwanza naye anahubiri ataka nauli zake. Tuwasikilize kwanza baadhi ya wananchi wakiwemo hawa tunasema wasafirishaji wenyewe, makondakta, madereva pamoja na abiria kadhaa ambao wamepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kero hii ambayo inatafsirika kama ni kero kwa sababu inaharibu pia faraha, utulivu.
Lenzi.
Hata mimi wananikwaza, mimi dereva na huwa sometimes nawashushaga kwa sababu hawa huwa wanahubiri wanavuka mpaka mipaka. Kuna maneno mengine wanaongea sio, mengine wanawakwaza abiria wengine, kwa sababu kwenye daladala abiria wapo wengi, kila mtu ana imani yake. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe unapokuwa umepanda afu unaanza kuhubiri imani yako wewe, unakuwa unanikwaza mimi. Au mimi nikianza kuhubiri, haya kwa mfano watu wote huko kwenye daladala waamue kuhubiri dini zao, tutasikilizana kweli? Tutasikilizana kweli? Tuwezi sikilizana. Kama wewe mhubiri, nyumba za ibada si zipo, Fungua nyumba hata ibada hata Kingazi huko, Kisopwa, kuna watu wanataka makanisa huko, misikiti. Fungua nyumba huko hubiri. Umeona bwana? Lakini sasa ukija kuhubiri kwenye daladala inakuwa changamoto kwa sababu kwanza unakera watu. Kila mtu ana stress zake. Mwingine anaenda kuona mgonjwa Muhimbili, mwingine anaenda kuona sijui nini. Kila mtu ana jambo lake. Wewe ukija kuhubiri jambo lako na kwa sisi unatuchanganya.
Umeona? Na sisi baba taifa akatuachia kwamba kila mtu abudu anavyotaka yeye. Umeona? Nchi yetu inaturuhusu. Mwingine Muislamu, mwingine Mkristo, mwingine Mromani nini. Kwa hiyo unavyoingia na imani yako, umeona, unakuja kutangaza huko kwenye gari, kwa hiyo unakuwa unatengeneza vita. Umeona? Sababu Muislamu utatangaza imani yako wewe, labda bwana hivi na hivi, mwingine Muislamu anakuwa hapendi. Umeona? Anakuja kwenye gari, huyu vipi ile gari public? Umeona kila mtu anapanda. Umeona kama mhubiri, nenda kwenye sebu lako kahubiri, lakini sio kwenye gari. Kweli hiyo wanaharasi watu, wanawabuguzi watu, na tunapata malalamiko kila siku.
Mjini kila mtu hujua na nchi yake ya kupata hela. Kuna mwingine anatoa neno la asa, bora hata wale wanaopanda anatoa neno ukiwa kipofu, lakini mwingine mzima. Alafu jue pale anapomaliza kutoa neno lake, anaposhuka anakwambia sasa tuchangiane. Lakini bora hata unapomuona mtu ambaye kwamba anatoa mahubiri yake na anaomba msaada wake kwamba haoni, hana kitu, hata mwenyewe kwenye daladala atakushika. Lakini mwingine anatoa neno yuko pasina, ukimwangalia kalatai kapendeza na simu mbili kubwa, afu anapotoka anakwambia bwana simchangieni Bwana Yesu. Kwa alikuwa anatoa neno yeye au Bwana Yesu?
Kibinadamu, kisheria ndio au vipi bwana? Mambo ya dini yapo, ila inatakiwa mtu asende pale akapiga kelele kwenye gari, anawabuguzi watu wengi kwenye gari, kwa sababu watu wana stress zao, wengine wameamka vibaya, huwezi jua. Kwa hiyo anatakiwa mtu dini aende kutangaza sehemu zilizohusika, sio atangaze kwenye gari, tangaza kwenye gari.
Bana.
Maoni mbalimbali hayo. Sasa hao wamegusia tu eneo moja la upande wa wahubiri. Lakini pamoja na wahubiri kuna wale wengine tumewataja hapa, wafanya biashara, watu wa vyama vya siasa kidogo, watu wa hamasa mbalimbali na nini. Unajua hivi vitu vinavyopelekwa kwenye maeneo ya umma public, yale ya wazi, ni lazima uhakikishe kwamba kuna makubaliano ya watu wale wote pale.
Wait.
Kwamba wote mmeridhia, yani upate walau ruhusa walau ya mdomo, jamani, na wakaribisha kwenye hiki. Umeridhia, kwa sababu hamna sheria rasmi inayokataza moja kwa moja, lakini utaratibu wa kimamlaka inayosimamia pia usafiri wa ardhini na nini LATRA wana utaratibu wao na miongozo yao ambayo inazuia pia hiyo ili kuepusha migongano mbalimbali.
Ndio.
Na tumewatafuta watoe ufafanuzi walau, unajua mijadala mingine sio kuikwepa bwana.
Kabisa.
Watoe ufafanuzi wa hiki ambacho tunakisema, ambacho kinaonekana kama kianza kuleta malalamiko hivi kwa baadhi ya watu ambao hawapendezewi na hiki ambacho kinaendelea kwenye usafiri wa umma. Sasa hii sio kwenye daladala peke yake, hadi basi ya mikoani. Kwa tuwasikilize kidogo LATRA kidogo.
Hebu kaweke position hii hapa sione. Sasa nenda kaweke chapuchapu afu uje.
Ala.
Ukamwisani, nenda kamwisani. Kaweke LATRA tuone. We kisa mara mwisho, kisa panagi daladala mnajua. Kisa mara mwisho limpata daladala.
Sinza naenda wapi? Napanda daladala.
Unaenda wapi?
Yaani ofisini kwangu Mikocheni. Nakaa hapo Sinza.
Hivi hamna ruti ya kutoka Sinza hadi Mikocheni?
Sasa hiyo.
Kwa hiyo kisa mambo unasimuliwa ni mageni kabisa.
Sasa tunapanda mabasi. Mimi kwenye daladala sasa hiyo sijui. Ila kwenye mabasi. Shika.
Karibuni. Ushanunua dawa ngapi kisa kwa mabasi?
Zamani nilivyokuwa mgeni na kuja Dar es Salaam, walikuwa wanatangaza zile dawa za sabuni ya vibarango, chunusi, harara.
Na enzi hizo una chunusi. Unajua nani nani kinomba. Ukachukua.
Jamani, haya bwana, sasa nikiwa mtu wa mwisho.
Ukachukua zako dawa. Unajua masuala ya kijamii haya. Sasa issue iko kwako Mchungu. Unajua Mchungu bwana ni mtu wa siasa. Mchungu akifika kwenye basi huwa yani haongei sana, anaanza hii serikali bwana. Anaacha abiria. Umesikia? Yeye Mchungu hatangazi biashara, hatangazi dini.
Anaanzisha ubishi.
Yeye akifika sasa Serikali bwana, afu anaenda kukaa. Watu wanaruka majoka huko.
Sasa hivi hadi kwenye masuala ya nini?
Mimi siwezi kufanya hivyo bwana.
Wengine utasikia tu refa wa juzi.
Au unaiacha tu hapo.
Anaacha hapo.
Au umesikia? Au kuna ile umeshafika kwenye kijiwe cha watu. Kwenye kijiwe ukifika watu wamekaa hivi wengi. Afu labda wamepoa poa. Uanzisha neno nasema ndoa za siku hizi bwana.
Hebu tuwasikilize kwanza LATRA, tutarejea hapo kwa ajili ya mjadala kamili kuhusiana na hiki.
Haya.
Asante, jina langu ni Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA. Na tungependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na changamoto ambayo kama ulivyouliza kwamba changamoto ambazo zinajitokeza ndani ya mabasi ya masafa marefu, kwa maana ya mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani, kwamba kuna baadhi ya watu wameonekana wakiwa na tabia zisizoridhisha, kwa maana ya pengine kufanya biashara ndani ya mabasi mle na kubugudhi abiria, na wakati mwingine hata wale wahudumu kuruhusu watu kufanya mahubiri ya dini au ya kisiasa ndani ya mabasi. Kwa kweli jambo hilo, kwa kweli kufanya hivyo ni makosa kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazoongoza usafiri huu wa mabasi, na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini haturuhusu jambo hilo kutokea, na tunaendelea kufanya ukaguzi na kuchukua hatua pale ambapo tunabaini changamoto hizi zinapojitokeza. Lakini ili kuweza kufanya vizuri shughuli hiyo, kanuni za leseni za usafirishaji kwa magari ya abiria za mwaka 2020 ziliainisha kwamba mtoa huduma anapaswa kuajiri mhudumu ndani ya mabasi ambaye amesajiliwa na LATRA. Kwa hiyo mhudumu ambaye anaajiriwa kwenye mabasi kwa kanuni zetu ambazo tangu mwaka 2020 zimeanza kufanya kazi, mhudumu huyo anapaswa awe amesajiliwa na LATRA. Na nini maana ya kumsajili mhudumu LATRA? Wahudumu waliosajiliwa na LATRA ni wahudumu ambao kwanza wamehudhuria mafunzo ambayo mtaala wake tumeuandaa LATRA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali vikiwemo vyuo vinavyotoa hiyo fani ya kuwafundisha hao wahudumu. Na sasa mhudumu anapokuwa amehudhuria mafunzo kwenye vyuo ambavyo vinafuata hiyo mtaala huo wa hudumu, atakuwa tayari ameshaelekezwa jinsi ya kuhudumia abiria wake, ambapo ni jambo pana sana. Kuna mambo mengi ambayo wanafundishwa, huduma ya kwanza, jinsi ya kutoa huduma bora kwa wateja, na inapotokea changamoto mbalimbali jinsi ya kukabiliana na hizo changamoto. Lakini moja katika vitu ambavyo wanafundishwa ni kanuni ambazo zinamuongoza yeye kwenye kutenda kazi, hiyo ikiwa ni pamoja na kanuni za uthibitishaji madereva na usajili wa hudumu wa vyombo vya moto kibiashara za mwaka 2020, ambazo pia zinamueleza mhudumu kwamba hapaswi kuruhusu mahubiri, biashara au kuweka burudani ambazo zinakiuka maadili ya Kitanzania ndani ya mabasi. Kwa hiyo watu wanaofanya biashara wanaolenga kuwauzia biashara ya abiria, basi wanapaswa wafanye hivyo wakiwa kwenye vituo vya mabasi, aidha kupitia madirisha ya mabasi au abiria wanapokuwa nje ya mabasi, lakini hawaruhusiwi wale wafanya biashara kuingia ndani ya mabasi. Vile vile watu wanaofanya mahubiri ya kidini au ya kisiasa pia ndani ya mabasi hawaruhusiwi. Kwa hiyo iwapo sasa msafirishaji ameshatimiza jukumu lake na amemwajiri mtoa huduma ambaye tayari ameshasajiliwa na LATRA, sasa sisi kama LATRA itakuwa ni rahisi sana tunapopata malalamiko au tunapofanya ukaguzi, tukikuta makosa hayo yanatokea, itakuwa ni rahisi sana kumwajibisha moja kwa moja mhudumu, kwa sababu hilo ni jukumu la mhudumu kuhakikisha kwamba makosa hayo hayatendwi ndani ya basi na wala halitokuwa kosa tena la msafirishaji. Na tumetenganisha makosa hayo ili kumuondolea mzigo msafirishaji, mzigo ambao kwa kweli ulikuwa haumuhusu. Na katika mazingira hayo basi tunawakumbusha wahudumu ndani ya mabasi watimize wajibu wao. Hawapaswi kuwaruhusu watu wanaofanya mahubiri na wengine wanaenda mle ndani kutangaza biashara, na wengine hadi wanajinasibisha. Tunapata malalamiko hayo, wao watu wanaoenda kufanya hizo biashara ndani ya mabasi wanajinasibisha na ile kampuni inayotoa huduma za mabasi kwamba sisi ni tumetoka kampuni X ambapo ndio tunauza bidhaa 1 2 3. Kwa hiyo inakuwa ni bugudha mle ndani ya basi, kitu ambacho kwa kweli kwa mujibu wa kanuni ambazo zimetokana na wadau hao hao, kwa maana ya wasafirishaji, wahudumu na wadau wengine ambao wanahusika upande wa utumiaji wa hiyo huduma, tumekubaliana kwa pamoja na wadau hao kwamba wakatoa maoni ya kutengeneza kanuni, ikaonekana kwamba hiyo tabia tusiruhusu. Kwa hiyo Wizara ya Uchukuzi imetoa hizo kanuni na sasa hivi tupo kwenye utekelezaji.
Kwa hiyo tunasisitiza sana mhudumu asiruhusu mambo hayo yasiyofaa kufanyika ndani ya mabasi, na pale ambapo ataruhusu itakuwa ni kosa la mhudumu na adhabu zitachukuliwa dhidi ya mhudumu husika. Ila pale ambapo tutakuta msafirishaji ameajiri mhudumu ambaye hajasajiliwa na LATRA, pale sasa kosa hilo litakuja kwa msafirishaji na litakuwa sio kosa, litakuwa ni kosa la kusajili mhudumu au kutumia mhudumu ambaye hajasajiliwa na LATRA. Kwa upande wa adhabu, kwa upande wa msafirishaji ambaye atakuwa ameajiri mhudumu ambaye hajasajiliwa na LATRA, adhabu yake ni faini ya shilingi 100,000 ambayo hiyo imeshafifilishwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Na mhudumu ambaye atakutwa na kosa la kuruhusu mambo kama haya ambayo yasiyoruhusiwa, kwa mfano kuruhusu mfanyabiashara kuuza vitu ndani ya mabasi, kuruhusu mahubiri mbalimbali ya kidini au ya kisiasa ndani ya mabasi, au kutoa burudani isiyozingatia maadili ya Kitanzania, isiyo na staha. Unaona mtu anarusha picha labda za muziki au za sinema ambazo kwa kweli huwezi hata kuangalia na familia yako, au huwezi kuangalia ukiwa umesafiri wewe labda na mzazi wako au na watoto. Basi makosa kama hayo yakibainika, ni atatozwa yule mhudumu faini ya shilingi 50,000 za Kitanzania.
Wajibu wa kuhudumia. Na bahati nzuri kwenye daladala amepewa jina la Kiingereza. Unajua conductor ni jina la Kiingereza hilo.
Kwa wote ni makonda hadi kwenye mabasi.
Wote kwenye mabasi. Kwa hata kwenye huku kwenye daladala pia anatakiwa yule mhudumu yule ndo LATRA atadili naye, sio mmiliki. Kwamba oh, sio gari lako nini sio mhudumu wala sio dereva. Mhudumu bana. Kwa hiyo kuna hekima fulani unafundishwa, sio kuzuia kwa kutumia mikwara kuongeza shida zaidi. Kuna hekima ambayo ya kimafunzo, lakini pia hata bila kufundishwa wakati mwingine hekima ndogo tu inafaa kusaidia kuratibu.
Nakuwa nayo.
Kunajua kuzuia ni kuratibu pia, kwamba jamani sasa ya utaratibu, kwa sababu kuna wengine huku unaona kabisa huyu ametoka kwenye kibarua amechoka, sidhani kama anatamani kusikia hiki ambacho wewe unalazimisha watu wote wasikilize wakati huo. Kama iwe ni mahubiri, iwe ni tangazo, iwe ni nini ambacho hakihusiani na masuala yote yanahusisha usalama barabarani, kwa sababu tuko barabarani.
Yes.
Tahadhari kama za kiusalama ni sawa, lakini kama masuala mengine binafsi ambayo unatamani kupata ama wateja ama wafuasi ama sehemu yoyote, basi wanaamini sio sehemu sahihi kwa mujibu wa taratibu zilizopo ambazo pia sio taratibu za kisheria kwamba wanavunja sheria. Hizo ni taratibu ama miongozo ambayo ipo kuhakikisha kwamba kuna haki kwa wasafiri wote. Unajua haki za wasafiri. Sasa hiyo ni muhimu kuzingatia watu wote, kwa sababu kuna wengine pia of course kuna vitu ambavyo mtu wakati mwingine unatamani kuvisikia. Ukikutana navyo unajisikia faraja. Kuna muda unatamani kusikia neno kidogo. Unajua wengine tena na neno wakati mwingine unakuwa ni faraja.
Faraja, of course.
Faraja kwamba baada ya msongamano umeamka vibaya, umekutana na mtu anajitolea kusema neno lolote, ni faraja, jambo zuri.
Kwenye roho.
Lakini wakati mwingine inaweza kawa zuri kwangu, lakini kwa jirani yangu ambaye ni abiria mwenzangu yeye ikamkwaza. Au labda wakati katika neno kidogo kuna neno likatumika pale ambalo mtu akatamani kujibu, kuuliza au kuchochea mjadala ambao utatoa sasa kutoka kwenye neno kwenda kwenye ubishani ama kwenye kelele zingine ambazo zitapelekea ile lengo kutofikiwa. Sasa lengo la watumishi hao ambao wanajitolea kutoa mahubiri ni wokovu na kuhakikisha amani kwa nchi na kwa jamii. Maadili na kukumbushana masuala mbalimbali muhimu. Mimi naamini wote wanahubiri vitu vyema. Lakini sasa ile pamoja na lengo zuri, sasa utaratibu unakuwaje? Ndio maana watu wanashauri sasa, hii badala ya kufanya ndani, basi weka hata pale stendi basi. Atasikiliza.
Leo niwape kisa kimoja bwana.
Ndio.
Miaka ya nyuma mkoani nilikotoka alikuwepo mzee mmoja. Yeye alikuwa ni askari mstaafu, mwanajeshi mstaafu. Sasa pasipo kujua, kabla mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA hawajaanza kuweka usimamizi mzuri, kutoa huduma, kuwapa mafunzo wahudumu na hivyo. Kwa kuna kipindi Watu walikuwa na uhuru tu, huwa anafika anaanza kufundisha jinsi ya kuweza kupunguza kitambi, sijui na nini na nini na nini.
Mambo holela holela.
Lakini unakuta mtu hajathibitishwa, hana utaalamu, anapotosha.
Anapotosha mwingine.
Kwa hiyo tukiwa tunazungumza hivi, hatuzungumzi tu yale mahubiri ya dini, lakini yako mafunzo mengine yanatolewa ili uweze kutoa vichunusi usoni. Unaweza kani mwishoni anataka kuuza dawa. Mtu mwingine anakaa na notebook pale anaandika zile dawa, juu wenzake sio mtaalamu. Sasa sisi tulishawahi kufundishwa kwa bahati mbaya na mtu ambaye baadaye alikuja kugundulika kwamba alikuwa na changamoto ya afya ya akili.
Tumia stili waya. Oho.
Na alikuwa alifundisha muda mrefu, yani muda mrefu
Kwa wale wapotosha watu wengi.
Mpaka ukakariri points.
kwa heshima yake na familia, siwezi kuwatajia lakini namkumbuka mpaka leo jina. Lakini alifanya mahubiri na mafundisho, sio mahubiri pasa, mafundisho kwa muda mrefu.
Aliwaingiza chaka yani.
Kwa muda mrefu.
Bwana, tatizo ni kubwa.
Sana.
Kwa muda mrefu. Kwa hiyo usipoweka udhibiti mzuri, kwa sababu kama mtu anataka kwenda kupata mafundisho, ajue mafundisho ya ujasiriamali atayapata hapa.
Na kisaikolojia wale wazungumzaji wazuri ni rahisi zaidi kuteka imani za watu. Mtu akiwa mzungumzaji mzuri anaweza kaanza hapa kwa kamba moja matata, mkamsikiliza kwa umakini, alafu mwisho wa siku
Wewe anaanza hivi, najua hampendi kunisikiliza, najua mmechoka, na kuna mtu anasema huyu anaongea nini. Ni ngumu mimi kuendelea, lakini nina ujumbe mahususi, sio kwa ajili ya watu wote. Ujumbe huu ni mahususi kwa ajili yako wewe. Ukisikia hiyo umekwisha. Umekwisha hiyo. Haya, ilikuwa ni lenzi ya Super Breakfast. Tunarudi hapa na itakuwa ni time ya Business News. Endelea pia kutuandikia ujumbe wako, tuko live kupitia EastAfricaRadio kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini unaweza pia ukatucheck kwenye namba yetu ya simu ya 0683802966. Mimi naitwa Kisa Daniel, eh? Tuko hapa, tunarudi.
Lenzi. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. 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 DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
All hits.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa njia yake.
Jani. Station gani hiyo?